Jana tuliona AI kwenye simu kwamba Mohamed ameposti kwamba namba 6.
Ile ni AI.
Ile ni AI kwa sababu nakwambiaje, kama sio AI kwa nini AI haipo? Wewe ingia kwenye page ya Mohamed kama utaona ile namba 6.
Alifuta.
Alifuta eh? Na ndio maana nakwambia ile ni AI. Uwezo wa kumsajili sisi Feisal hatuna. Tumemshindwa mwalimu, tumemshindwa Neo Maema, hata wachezaji wetu ambao tuliwasajili Udiombe na wachezaji ambao wenye thamani ndogo. Unapomzungumzia Feisal ni mchezaji ambaye mwenye thamani almost bilioni 2. Timu pekee ambayo inaweza ikamsajili Feisal hawa wananchi. Ah, kabisa, hem, kwenye kweli tuzungumzeni kweli.
Kwa nini unaamini wananchi wanaweza kumsajili?
Ah, unaweza kuona wananchi, mashabiki wote tulisema hawezi kumleta Peter Shalulile. Peter Shalulile ameletwa almost kwenye thamani ya bilioni bilioni nyingi. Yanga wamemsajili. Unaweza kuona ule Sheikh Toure, unaweza kuona hata Ngoma huyo aliyosajiliwa milioni 700 800. Maanake nini? Kama timu ambayo unaambia Yanga na Simba, timu ipi ambayo inakaribia kumpata Feisal Salum? Basi ni hao wananchi kuliko sisi. Ndugu yangu wa Matole, hem, tuweni wa kweli. Unavyoona kuna baadhi ya wachambuzi akija hata akina Hansi au akina Huruma, Huruma mwenyewe ni mchambuzi mbishi kweli kweli, lakini Huruma anasema kwamba Feisal Salum ana asilimia 90 ya kutua wapi? Kutua Yanga. Na kwenye mazungumzo washaanza mazungumzo. Unaweza kuona ili dili ambalo huyu GSM ndio mwenyewe ameingilia ili dili. Upande wa Feisal washakubaliana, ukija hata management ya nani? Ya Azam hawana shida. Shida inakuja management ya Yanga ikaongee na mama yake Feisal atoe go ahead, lakini brother, Yanga wako tayari kulipa bilioni 2 cash kwenda kumchukua Feisal Salum.
Lakini wewe unaonaje kwa hii attention ambayo tunapewa na Young Africans kwamba bosi ameamua kuleta mchezaji ambaye alikuwa na masumbusa kwenye vichwa vyenu. Tarehe 9 ambapo ni siku ya Yanga Day ndo atamtambulisha. Unaonaje, ni kweli inawezekana akawa ni Feisal au kuna mchezaji mwingine?
Ah, kwanza mimi nasubiri pia nione kwamba je, atakuwa ni Feisal, kwamba Yanga kweli wataweza kumsajili Feisal, kwa sababu mchezaji huyo huyo si tulimuhitaji miaka mitatu almost minne mfululizo. Tunasema kwamba mchezaji wetu tunatamani tumsajili. Ikiwa Yanga watafanikiwa kumsajili Feisal, watakuwa cha kwanza wameenda kutuziba midomo na watakuwa wametuzalilisha kwamba wameonyesha wao ukubwa wao kwa vitendo, kwamba mchezaji ambaye sisi tulishindwa kumsajili wao wameenda kumchukua almost kwa wiki moja tu, kwamba wametangaza wanamhitaji na wamefanikiwa kumchukua.
Hebu kwanza iweke sawa hivyo. Unasema watakuwa wamefanyaje kama wakimsajili?
Ah, na ndio maana nakwambia mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Yanga wanaweza kumsajili Feisal.
Na kama wakimsajili?
Na kama endapo Yanga watafanikiwa kumsajili Feisal, sasa itakuwa ni rasmi wametuziba midomo na wameenda kutuzalilisha kwamba mchezaji sisi tulimuhitaji almost misimu mitatu minne mfululizo tumeshindwa kumsajili, wao wameenda kumsajili kwa wiki moja. Na itakuwa ni rasmi sasa. Uongozi wa Yanga utakuwa uongozi bora hususan kwenye upande huu wa usajili ukilinganisha na uongozi wetu sisi. Ndugu yangu Anodi, hebu ambie mashabiki wote, haina haja ya kufukua makaburi, lakini sisi tulimtaka Aziz Ki, tulimtaka Maxi, tulimtaka Okero. Wote hawa Yanga walitujibu kwa vitendo. Na Shalulile naye pia tulimhitaji na Pacome. Ndio maana nakwambia mlango huo usifungue Anodi. Ah, ndio maana nakwambia mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Yanga wanaweza kumsajili nani Feisal, kwa sababu mchezaji sisi tumemtaka almost misimu minne mfululizo. Yanga waende wamchukue kwa wiki moja, ambao wametangaza wiki moja tu kwamba wanamtaka nani Feisal, waende kumchukua. Brother, hii sasa itakuwa sasa ni rasmi, uongozi wa Yanga ni bora na Yanga wametujibu kwa vitendo.
Sasa pacha, wewe unaonaje kwa upande wa Feisal? Kwa mfano kama akienda Young Africans, anakuwa amejizalilisha, anakuwa amefanya nini?
Ah, Yanga kwanza wakifanikiwa kumsajili Feisal, kwa sababu unaweza kuona ukiniuliza mimi kwa sasa hivi kwa timu yao ya Yanga jinsi ilivyo, wachezaji wao waliochukua, kuna Allan Okello anaweza kucheza as number 10, kuna yule Hussein Zorani anaweza akacheza namba 10. Lengo la kwanza kabisa Yanga kumsajili Feisal, cha kwanza ni kwenye swala la tuseme kwamba kutuziba midomo. Ni swala la kuonyesha kwamba wao wanaweza, na katika swala sana kibiashara kwamba wanataka kuonyesha watu kwamba wana uwezo wa kufanya utawala na wao wamejidhatiti kwamba ni club kubwa Afrika. So far ndo maana naenda kumsajili Feisal, lakini sikwambii kwamba Feisal Yanga wanamhitaji kiutaalamu kwamba hazi namba 10, kwa sababu unaweza kuona Allan Okello anaweza akacheza namba 10, yule Hussein Zorani anaweza akacheza namba 10. Yanga kumsajili Feisal, cha kwanza kabisa kutuonyesha kwamba wao Hawabahatishi, wao hawachekeshi kwamba safari hiyo wamekuja kivingine. Na ndio maana nakwambia ndugu yangu Anodi, hii namba 6 ambayo Yanga wanaenda kuisajili, kama watafanikiwa kumsajili Faisali watakuwa wametisha mno. Wametisha mno.
Sasa ukiangalia baadhi ya maneno ambayo yalizungumzwa sana juu ya Faisal, mara sukari, mara nikirudi Yanga labda engineer aondoke. Unadhani hii kweli inaweza Faisal anaweza asikumbuke na akaja Young Africans, ama hii haya maneno yanamfunga asiweze kwenda Young Africans?
Unajua ndugu yangu Anodi, hebu ambia watazamaji wako wote. Na ndio maana nakwambia mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Yanga wanaweza kumsajili nani? Faisali, kwa sababu huyu Faisali aliongea akajimaliza. Akasema kwamba hawezi kurudi Yanga mpaka uinjinia aondoke. Lakini mimi kilichonisikitisha ama kilichonishangaza nimeona Faisali ile utambulisho wa kwamba anawaga mashabiki wa Yanga akaufuta Instagram, na Faisali aliposti goli ambalo aliifungia Yanga, na Faisali kwenye utambulisho wa jezi wa Azam hajakuwepo, na Faisali alipokuwa anapokaa hayupo, amehama. Kuna baadhi ya shabiki mmoja amenitumia hapa, amenitumia picha hapa kwamba Faisali usiku jana saa 6 ameonekana na mabosi wa Yanga, na ushahidi hapa, picha nayo ndugu yangu Anodi, ukitaka nikuonyeshe au nionyeshe watazamaji wako.
Ngoja nitaisearch hapo. Ngoja tuendelee taisearch.
Na hata jina ukitaka mimi nitakutajia wewe bosi ambao alikuwepo.
Bwana wewe.
Na ndio maana nakwambia Anodi, ukiniruhusu mimi naweza nikakuonyesha hapa au nikuonyeshe Anodi.
Bwana usifikie siri kwanza, iache kwanza hiyo. Iache kwanza hiyo.
Ngoja tumalize, mimi nitakuonyesha. Unasikia? Ndio maana nakwambiaje ndugu yangu Anodi, relax.
Sawa sawa.
Kiongozi mwekezaji pekee ambayo ndani ya timu yangu ambaye anaweza akapambana na management ya Yanga ni Jayrutty. Da kabisa. Jayrutty endapo tutamwamini, tukanunua jezi original, tukamsapoti, ndio mwekezaji pekee ambaye anaweza akaweza akapambana na uwekezaji wa Yanga. Hata kama asifikie level ile, lakini bado anaweza kwenda kutuletea quality player.
Sawa, tumeshuhudia kwa upande wa kipindi cha Morrison. Morrison bwana walisumbua sana Young Africans na wakasema hawatakaa wamsajili tena kutokana na mambo aliyowafanyia. Lakini tuliona wanamrudisha ndani ya Young Africans. Pengine tutarajie kuona kwa Faisal kutokana na mambo aliyofanya na yeye akawa na roho ya kimpira, mwisho akarudi tena Yanga.
Unajua ndugu yangu, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kwa haraka haraka ni ngumu, unaweza kusema Faisal asirudi Yanga, lakini kwa Faisal thamani yake nimeona Azam wameweka bilioni 2. Kwa bilioni 2 utaachaje ndugu yangu? Mchezo wa mpira wa miguu unaweza kuona Faisal ana miaka almost 29, 20, 30. Manake nini? Ana miaka almost mitatu minne ya kucheza mpira ambao ushindani. Unaweza kuangalia kwa karia yake, Faisal anahitaji ajenge nyumba nzuri, awe na magari mazuri, ana familia dae. Hata ni wewe ndugu yangu utakubali kuchukua hizo hela? Hata kama ningekuwa ni mimi siwezi nikaacha hela eti kisa nilisema siwezi kwenda. Anaangalia kwa maisha yake ya baadaye. Ndugu yangu Anodi, hebu ambao watazamaji wako wote, endapo Yanga watafanikiwa kumsajili Faisal, watakuwa wametuziba midomo mashabiki wote. Na mimi sasa hapo nitamuelewa kiongozi wangu Mangungu kutaka uwekezaji wawe watu watatu. Wawekezaji wawe watatu ndani ya klabu yangu, manake nini? Ili waweze kusaidiana kutafuta quality player. Kwa sababu unaweza kuona huyu mwekezaji huyu mmoja hatoshi, kwa sababu uwezekani useme kwamba unamhitaji mchezaji almost misimu mitatu minne unamkosa. Wao Yanga ndani ya wiki moja tu waweze kumsajili mchezaji ambaye wewe tulimkosa almost misimu minne. Na ndio maana muelewa hapa Mangungu anaposema anataka wadhamini wawe watatu ili wasaidiane majukumu.
Kwa hiyo pacha, unataka kuniambia kwamba Faisal kama ataenda Yanga pale atakuwa amefuata era, atakuwa amefuata mafanikio ya makombe na makombe.
Kwanza kabisa hebu tuweni wa kweli. Faisal anaipenda Yanga kuliko timu yetu ya Simba. Kwa sababu unaweza kuona Faisal alikuwa yuko tayari akacheza Singida, lakini sio kuja kwetu Simba. Na ndio maana nakwambia Faisal kwanza ndani ya moyo wake ukimpasua tu, yeye ni Yanga damu.
Bwana wewe.
Na ndio maana nakwambia ndugu yangu, tusiongee sana. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Faisal ataenda Yanga.
Mimi bado siamini kwa sababu unaweza kuona kuna wachambuzi wote wametuaminisha, wanaposti kwenye profile yao wanasema kwamba Yanga washamalizana nani na Feisal. Na hata ukiona kwamba mimi ukiniambia kwamba Azam wako na Feisal nitakwambia hapana. Kwa nini? Unaweza kuona Feisal ni mchezaji bora ambaye ana thamani kubwa ndani ya Azam. Kwenye utambulisho wa jezi Feisal hatukumuona. Unaweza kuona kwenye Feisal anapokaa ameshama, hata orodha ya wachezaji ambao wanaenda na Azam Feisal hayupo. Na ndio maana nakwambia, ukiniambia kwamba ya Azam washamalizana na Feisal, mimi na 90% ya kuamini, ila nitajitaji kujiridhisha zaidi pale kwenye page official ya Yanga wakimtangaza, ndio nitakwambia Feisal amesajiliwa na Yanga. Lakini endapo kama Yanga watafanikiwa kumsajili Feisal, hii itakuwa ni dharau na uongozi wetu hauna uwezo wa kuongea ama kubishana na uongozi wa Yanga.
Sawa. Pacha, tuzungumze ile kwa kumaliza. Ndani ya Simba Sports Club, wewe kwa mtazamo wako unaona ni nani ambaye pengine akiondoka ndani ya Simba, Simba inaweza kukaa sawa?
Kwanza hebu tumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu. Mimi naposema kiongozi bora Mangungu huwa na maana pana. Na tukimpoteza Mangungu tumekwisha. Mangungu anatupambania hisa 51. Of course ana maono ya mbali, anasema kwamba ndani ya wadhamini wawe watatu, ndo katiba ya Simba inavyosema, ili aweze kusaidiana majukumu. Leo hii tungekuwa na wadhamini watatu au wanne ndani ya klabu yangu, huyu Feisal angeshakuja mapema. Huyu kiongozi, huyu mwekezaji tuliokuwa naye hawezi kuleta wachezaji bora. Huyu mwekezaji tuliokuwa naye hawezi kumsajili Feisal. Na ndio maana alivyopandisha tu ile namba 6, watu walivyosema utamleta, alifuta. Kama alikuwa anaweza kumleta, kwa nini siangeiacha mpaka sasa hivi? Kwa nini alishusha ile video? Si aliposti namba 6, kwa nini alifuta? Angeacha, watu wangemuoji kwamba ndio maana nakwambia hana uwezo wa kumleta, na ndio maana akafuta ile namba 6. Lakini hawa wanaposema kwamba wanaleta, wataleta kweli. Ndugu yangu, mimi ukinitajia bosi gani ambao ndani ya klabu yako ambaye anaweza akaleta quality player, mimi nitakwambia Jayrutty. Huyu Jayrutty ametuheshimisha wana Simba. Jayrutty alisema hapa ataleta Eliza, hajaleta. Ameleta Eliza, japo kuna watu wanasema ijawa mpya, lakini kaleta. Jayrutty ana baya. Jayrutty ya pepe brother. Tukimpoteza Jayrutty tumekwisha. Leo hii Simba tusingevaa hizi jezi bora, hizi jezi zenye hadhi kama sio Jayrutty. Hebu kwenye kweli tuzungumzeni kweli. Unaambiwa mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwangu mimi bosi ambaye anaweza kutuletea wachezaji bora ni Jayrutty.
Kwa hiyo Mo hana faida ndani ya Simba.
Mimi nakwambia ndugu yangu, usifike huko. Usimtaje mtu majina, itifaki zingatiwe.
Sawa.
Lakini kwangu mimi Jayrutty ni bosi bora ambaye hajawahi kutokea ndani ya klabu yangu ya Simba, na tukimpoteza huyu tajiri tumekwisha. Leo hii mainfluencer wote wamepewa kazi ya kuuza jezi. Leo hii mpaka nimemwona kuna yule jamaa anayepiga kelele yule wa makumbusho, leo hii amepewa na yeye kazi ya kutangaza jezi huko Mbeya. Na ndio maana nakwambia tukimpoteza huyu bosi tumekwisha. Hata kwenye hii nafasi ya kutafuta quality player, tukimwamini tukasema kwamba msimu huu tuletee Feisal ama msimu unaokuja au tuletee mchezaji bora especially kama Fiston Kalala Mayele, mimi nakuishia Jayrutty analeta. Kabisa ni bosi bora kabisa ambaye walikuja wawekezaji wengi wa dhabuni wa jezi, lakini Jayrutty kwangu mimi ana namba kubwa, na nimefurahi kuona kwamba hata ile 3XL ameileta. Ndugu yangu, tukimpoteza Jayrutty, mashabiki wote wa Simba tutalia kwa sauti kubwa.
Pacha, nimeona jana kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wazee hata mpaka Mwindi akiwemo wameweka press wakizungumza kwamba hawamtaki Mangungu, lakini pia na wale aliowachagua akina Terageni na mwenzake. Pengine kauli za hao wazee kwako umezipokeaje?
Kwanza wale wazee wote waliozungumza kwenye press wale ni wazee wangu na waheshimu na wathamini, ni marafiki zangu sana. Unajua kwenye mtazamo kila mtu ana mtazamo wake. Nachokiwaza mimi tofauti anachokiwaza wao.
So far mimi naheshimu msimamo wao, lakini so far ukiniuliza mimi nilitegemea mashabiki wote tungeungana kwa pamoja. Tungeomba tuletewe quality player
kuliko kusema Mangungu aondoke.
Kwangu mimi Mangungu hana shida. Kwangu mimi Mangungu hana baya. Huyu Mangungu ndo ametuletea Jeruti. Leo hii tusingemjua Jeruti bila Mangungu. Mainfluencer wote wamepata kazi kupitia nani? Huyu Jeruti. Na maana kwambia tukimwamini Jeruti, tukanunua jezi zake, tukaacha tukakataa jezi feki, huyu Jeruti anaenda kuleta wachezaji bora. Kwangu mimi kiongozi ambaye ama mwekezaji ambaye anaweza akapambana na Yanga moja kwa moja hususan kwenye upande huu wa usajili, basi ni huyu Jeruti. Of course unaponiwekea Jeruti hapa na wawekezaji wengine ndani ya timu yangu, mimi nitaenda na nani? Nitaenda na Jeruti. Jeruti ametuheshimisha wana Simba, ana haki ama sisi tunatakiwa tumtunze kwa wivu na wivu mkubwa.
Sawa, kocha, shukrani sana.
Asante.